Kiogora MCA Riruta. Karibu dakika moja.
The church clergy, the church choir, led by our lovely Bishop Ken, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Majority Leader, the member of Parliament from Kikuyu, our Deputy Governor, members of Parliament present, honorable members from the county government, leadership from the national government, leadership from the county, na washirika wote wa Revival na wakaaji wa Riruta. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kama unaniona, angalia rafiki yako, mwangalie kwa macho, mwambie you must have been a very beautiful baby. Hata kama hakai hivyo, mwambie you must have been a very beautiful baby. Your Excellency the President, mimi nitakuwa tu kijana wa machache na ni vizuri nikuambie I'm a true manifestation of Proverbs chapter 22 verse 29. It says, do you see a man skillful in his job? He shall not serve before the people of low rank, but before kings. Bwana asifiwe. Mimi Bwana Rais, ningekuwa na simu yangu hapa sasa ningeishika niulize hapa ni wapi? Your Excellency, mimi nitakuwa tu, nitaomba tu niseme Your Excellency, hapa Riruta Ward mimi nilichaguliwa kama hustler, sababu ulikuja pale na Bwana Bishop akanishikilia hapa, akaambia wakaaji hapa. Nimeangalia nikaona huyu kijana ndiye hustler wa kutosha, na wakanipatia kura. Mimi Bwana Rais, sasa siku ya leo kama singechaguliwa ningekuwa kwa gari ya Bwana KJ pale nje nikimgoja atoke. Lakini kwa hiyo jina hustler vile ulileta, Mwenyezi Mungu akasaidia nikachaguliwa. Na sababu wakaaji wa Riruta walinituma, Bwana Rais, hapa nje tu tuko na 3 1/4 acre ya shamba. Hiyo shamba tumepanga na Bwana DG pale kwa assembly, lakini tukakosa fedha ya kujenga hiyo soko. Na Bwana Rais, nikwambie, Moses Kuria alitumana hapa na wakakuja na Sharini. Nikashika mrembo tukaingia hapo soko na wakaiona na wakaniambia wataenda waangalie, sababu county government pesa zimeisha, tuone kama national government itapata kitu. Na vile Honorable KJ amesema, si ni simu moja tu tujengewe hiyo soko ndio tuweze kuhakikisha pale Kawangware watu wenye wako kwa barabara wameondoka, wameingia kwa hii soko. Na rais, nikuhakikishie mambo tu ni matatu. Mimi niko na title. Title mimi niko nayo. Huyu ndugu yangu anajua kuchora. Anaweza kuchorea plani ya soko na wewe utoe pesa. Hiyo soko tunajenga. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Na tukijengea hiyo soko, sababu nimesikia mchungaji amesema utaishi miaka 100 na mimi tena na kuongeza zingine 10. Bwana asifiwe. So mimi nitamalizia hapo na niseme wageni ambao tuko nao siku ya leo, karibuni Riruta, na tunakaribisha tena na tena. Sisi tunapenda wageni na hii kanisa ni yetu, so you are most welcome anytime, any day. Na sababu ya kulingana na protocol, mimi nitaomba Honorable Anthony Kiragu, he is the majority leader in the county assembly, at least akuje so that he can be able to recognize the presence of the Honorable MCAs present. Asante.